Na mfano. Sasa nyie wachezaji na wenyeviti wangu wa mitaa, ni nyie kulifanya lionekane kweli ni jambo zito, ni jambo lenye impact na ni jambo lenye faida kwa jamii nzima, na ni jambo ambalo linakwenda kuibua vipaji na ni jambo ambalo linakwenda kuimarisha vipaji ambavyo vipo, na sio kusema kwamba vipaji vipo, tunakwenda kuviibua vingine na kuviimarisha na kujenga afya zetu na kujenga umoja wetu, kujenga ushirikiano, kujenga upendo na kujenga amani kwenye kata yetu. Piga makofi. Kwa hiyo kipekee niseme tu kwa hiki nilichokifanya, nyie sasa mnapaswa kuniunga mkono 100% kuonyesha kwamba mna uhitaji kweli wa kufanya jambo hili, ili nilivyoanza niboreshe zaidi na lizidi kuwa zuri kuliko lilivyokuwa hili. Na baada ya kulifanya hili, madiwani wenzangu walinipigia simu na kuniuliza, nikamwambia mimi nimeanza, lakini malengo makubwa ni kupata timu moja ya kata, ambayo timu moja ya kata kwenye manispaa ya Ubungo kuna kata 14. Kila kata nayo itakuwa na timu yake moja. Tutaandaa mashindano sasa ya kiwilaya ambayo yatadhaminiwa na mkurugenzi wa manispaa kuhakikisha kwamba kila huduma itapatikana kwenye haya mashindano, yatakuwa ni mashindano ya kiwilaya. Sasa tunazindua kesho. Tunapozindua kesho ni kwamba ninahitaji kuona uzinduzi wa kweli, uzinduzi wenye kuleta hari, uzinduzi ambao unamaanisha kwamba jezi hizi hazikutolewa kimakosa, kwamba watu wanahitaji kweli, watu wanahitaji furaha, watu wanahitaji mpira, watu wanahitaji burudani, watu wanahitaji amani, watu wanahitaji ushirikiano. Kwa hiyo kesho ni imani yangu mitaa iko mitano na kila mitaa ina timu mbili, ni kuona timu zote shiriki zikihudhuria hapa kesho kwa ajili ya ufunguzi. Tuko sawa? Ni kuona timu zote zikishiriki hapa, kuona watu takribani watu 300 wakiwepo hapa kesho kwa ajili ya ufunguzi huu mkubwa utakaofanyika, uzinduzi huu ambao utakuwa ni mkubwa na ni mpana, utaonekana na nadhani Tanzania nzima, maana nataka nilifanya jambo la Kitanzania, ni jambo la kitaifa, lakini linafanyikia Msigani. Kwa hiyo niombe sana ushirikiano wenu. Wenyeviti wa mitaa wapo hapa. Hii yote ni kwa ajili ya kusapoti jambo hili. Ni imani jambo hili ni la kata, pia ni la kwenye mitaa yao husika. Nadhani chachu hii ya mashindano kwenye mitaa yao husika pia ni kuwatangaza hao wenye viti kwamba wako hai, na wenye viti hao kwamba swala la michezo kwa vijana wanalisapoti, na swala la michezo wanaamini kwamba ni ajira, na swala la michezo ni swala ambalo ni la kwenda kutengeneza watu ambao ni watu wapya, kuepusha makundi ambayo sio rasmi. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa mnapowaona hapa wako tayari kushirikiana kwenye hili. Ni nyie kuonyesha ushirikiano kama anavyoonyesha mimi ushirikiano. Asitokee mtu yoyote akamsonesha mwenyekiti wa mtaa kwenye hili. Ni imani yangu kubwa kwamba tulikuwa na hamu ya kuwa na mashindano haya. Leo hii yanakwenda kufanyika. Tuonyeshe ushirikiano. Sio mashindano yanaisha ndio watu wanatamani yaanze. Sasa yanapoanza muwe na hamu nayo kama ndio kwanza yanaisha, ili tufike salama. Imani yangu kubwa niko na wenyeviti wa ulinzi na usalama wa mitaa yao, hakuna kitakachoharibika.
Mimi naitwa Juma Simba, mwenyekiti wa mtaa wa Msingwa, kata ya Msigani, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam. Leo hii tarehe 21 mwezi wa 10 2022 nimekuja katika kikao hiki cha kukabidhiana jezi kutoka kwa Mheshimiwa Diwani Hassan Siraji Mwasha kuja kwetu sisi wenyeviti wa mitaa kwa niaba ya timu zetu. Kwa kweli ni zoezi zuri na kombe hili limeanzishwa na diwani wa kata hii ya Msigani kwa lengo la kuleta pamoja vijana wa kata yake. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono na tunaamini mashindano hayo yatatumiwa vizuri na vijana wetu kwa ajili ya kujenga umoja, lakini pia kutafuta vipaji, kwa sababu malengo ya diwani mbali na kutengeneza umoja, lakini pia tuweze kutengeneza timu ya kata ambayo itaenda kushindana maeneo mbalimbali. Zawadi ni mzuri sana. Kila timu imeshapewa jezi pea mbili, lakini pia wale washindi, mshindi wa kwanza atapewa 500,000 na kombe, mshindi wa pili atapewa 300,000, mshindi wa tatu atapewa 200,000, mfungaji bora atapewa kiatu, lakini pia atakayepiga hat-trick atapewa mpira wake kama kawaida. Kwa hiyo ni mashindano mazuri, haijawahi tokea katika wilaya ya Ubungo na nadhani Dar es Salaam kiujumla, na naamini madiwani wengine na viongozi wengine wataiga alichokifanya Mheshimiwa Hassan Siraji Mwasha. Asante sana.
Naitwa Andrew Swai, mratibu wa Mwasha Super Cup.
Kwa kweli ni furaha kubwa kwa kupata nafasi hii wanamichezo na vijana wa kata ya Msigani. Mheshimiwa Diwani ameandaa mashindano haya kwa vijana, tukizingatia kwamba sasa hivi michezo ni ajira, kwa hiyo vijana wamepata nafasi ya kuonyesha uwezo wao na vipaji vyao. Mashindano haya yameandaliwa na Mheshimiwa Diwani Hassan Siraji Mwasha wa kata ya Msigani. Tunatarajia kuwa na timu 10 ambazo zitapambana katika viwanja viwili vya Zoni na Temboni. Mashindano haya yataendeshwa kwa mtindo wa makundi mawili ambayo kwa kweli yamegawanyishwa katika timu mbili mbili kutoka katika kila mtaa. Mashindano haya zawadi zake zinajulikana. Kwanza, mheshimiwa kabla ya mashindano ametoa jezi kwa kila timu. Kwa hiyo kabla ya mashindano kila timu ni mshindi, imepata zawadi. Na bado tutapata zawadi ya kikombe kikubwa na pesa taslim shilingi 500,000. Mshindi wa pili ataenda kupata 200,000. Mshindi wa tatu ataenda kupata 200,000. Pia isitoshe, bingwa wa mashindano haya atapata nafasi ya kusafiri kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam kucheza na timu mojawapo ya ligi kuu. Vijana wana nafasi ya kwenda kuonyesha vipaji vyao kwenye mashindano haya na kupata nafasi ya kulitumikia taifa, sababu mashindano haya ni fursa, yatakuwa na watu wengi wa michezo watakao kuwepo katika mashindano haya. Nashukuru sana. Mimi ni mratibu wa mashindano ya MWASHA Super Cup, naitwa Andrew Jacob Swai.